Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Kijana Baraka Matayo mwenye umri wa miaka 29 amekanyagwa sehemu ya kichwa na kupasuliwa kichwa chake na basi la ABOOD lenye usajili namba T 414 E majira ya saa 4 usiku, kwa kile kinachoelezwa kuwa marehemu Baraka Matayo alikuwa amelala chini ya gari na dereva akapanda kwenye gari hilo nyakati hizo za usiku bila kukagua chini ya matairi kuna nini na kuwasha gari hilo, ndipo alipomkanyaga Baraka ambaye tayari usingizi ulikuwa umekwisha mzidia. Huyu hapa ni msimamizi wa magari ya ABOOD katika mkoa wa Arusha. Hapa anasimulia kisa na mkasa kilivyokuwa.
Naitwa ndugu Abdulrahman Baharia, meneja wa kampuni ya ABOOD hapa Arusha. Juzi tarehe ilikuwa juzi mnamo majira ya saa 5 na dakika na nusu usiku, kuna tukio lilitokea hapo ya kijana mmoja ambaye alipata ajali, alikanyagwa na gari baada ya kulala chini, kulala pembeni ya tairi ya gari. Sasa nilipata taarifa, kupata taarifa kuja kaulizia tukio lilivyotokea kwamba jirani yetu, jirani ya basi na upaki, kuna sehemu ya stendi ndogo, kuna vijana ambao wanapiga debe ya kwenye ice. Katika vijana mmoja wapo akawa amekunywa amelewa, wenzio wakamwambia usilale hapo, gari kidogo atakanyagwa mida ya saa 4 hivi. Akasema mimi kamanda siwezi kukanyagwa, kiwasho mimi nitasikia. Sasa nafikiri baada ya saa 5:30 usiku dereva kuja kuchukua gari kupeleka kwenye parking, kumbe kijana alikuwa amelala pale chini. Gari pombe imemzidia akapitiwa kalala pale chini. Kwa sababu ni usiku na ni giza, gari akatoa dereva kutoa, kumbe akawa amekanyagwa yule kijana. Lakini baadaye maiti kuja kuchukuliwa na askari hapo. Tulikuwa tumeongea leo jana, baba yao mtu ambaye tunajua naye hapa hapa akasema, bwana mwanangu, wewe kanyaga ni mwanangu, sikujua, nilipata taarifa. Kama yeye na sisi alikuwa ameelewa, akasema kwamba vijana tunajua tuwetu siku hizi bwana, madawa shapeleka soba mpaka nimechoka mimi. Lakini tunazika Jumatatu. Tukasema sasa tutashirikiana kwa hiyo swala la kuzika binadamu sisi. Japo yeye kafanya makosa, lakini makosa ya jamii binadamu lazima tusaidiane. Tusaidia sisi kununua hata jeneza ili mwili uhifadhiwe. Kwa Jumatatu wanaenda kuzika. Msiba utakuwa hapo kwa Ngulelo. Ngulelo hapo.
Alikanyagwa maeneo gani?
Akanyaga sehemu magari yanapopaki
Yaani sehemu gani ya mwili wake?
kichwani, kwa sababu alivyogemea tairi, kwa mlango wa tairi hivi, nafikiri baadaye alipitiwa akapitiliza kalala kabisa chini. Kwa nafikiri akanyagwa sehemu ya kichwa.
Labda ni wito gani unatoa sasa kutokana na tukio hili?
Mimi wito kwa vijana tu, tuache madawa pamoja na pombe ambazo hazina muda maalum. Tuache tu tabia ya kuiga, kukaa vijiweni, kwa sababu mapombe ni company. Kijana mdogo yule, na mpaka ashaonyesha pelekwa mpaka soba, na namjua waga anapiga debe kwenye ice hapo, shapata hela ice 2000 3000, yeye jioni ni pombe tu. Kwa wito kwa vijana wenzangu, wache pombe na madawa ya kulevya, inaondoa uhai kabla hata ya muda wako. Inaweza kabla pia baadaye ngoa tegemezi kwa wazazi wako, kutegemea ndio walee, leo umetangulia kwa uzembe wako. Kwa wito wangu mkubwa ni huo vijana tu kuacha madawa ya kulevya na mapombe. Basi.
Kwa upande wa madereva sasa, kwa sababu pale tunategemea dereva pengine angefanya kuangalia gari lake kama liko sawa na nini ndio aweze.
Dereva pale alitoa gari, baada ya kuangalia gari ilikuwa iko sawa kwa sababu gari haijaumia. Yeye alitoa gari yake ikawa iko sawa tu.
Yaani kwamba kabla ya yeye kuwasha gari alipaswa kuangalia gari lake kama liko sawa.
Kwa sababu hiyo sehemu ilikuwa sehemu ya parking, waga kila siku inapaki hapo hiyo basi. Kutoka hapo kwenda kulala kule, kutoka hapo kwenda hiyo sehemu ya pili, huwa kutegemea nafikiri kama hapo kunakuwa na mtu amelala, kwa sababu hairuhusiwi mtu kulala pia.
Kwa hiyo tuseme hakuangalia kama chini pale.
Hakuangalia kama kitu chochote kwa sababu ilikuwa sehemu ya parking ya basi ambayo inapolala.
Wito wako kwa madereva kupiga debe.
Wito wangu pia nao kwa dereva nao ni kuwa makini, kukagua magari yao kabla ya kuanza safari, kuangalia. Mpaka ajali za magari zinakuwa mara kwa mara, utakuta kuna watoto machokola wana kawaida moja wanaingiaga chini ya nani ya chassis huko kwenye madifu yale, wanaingiaga wanajifichaga, wanaenda daa. Lakini wito pia dereva kuangalia, kwa sababu ukiangalia utakuta mtu amebeba mtu anasapia, mpaka Arusha kuna machokola wengi sana. Anajisapia kwenda daa kutafuta maisha. Anaingia sehemu ambayo ni hatarishi, anakaa chini ya uvungu kujificha aende mpaka daa, juu chini barabarani kuna upepo mkali, kuna joto kali, na ukizidi huwezi kujizuia, huwezi kumwambia dereva asimame, na dereva yuko kwenye steering hawezi kukusikiza. Kwanza akaanguka akapata hivi akapata ajali akafa.
Ilishawahi kutokea hivyo kweli?
Kwetu haijawahi kutokea, lakini nasikia kwenye vyombo vya habari kwa watu wengine jinsi watoto wanapata ajali, kujisapia, kujificha chini ya uvungu wa basi, kutoroka. Kwa tunayasikiaga.
Kijana Baraka tayari ameshazikwa maeneo ya Oldadai nyumbani kwao, huku wazazi wake wakieleza kwamba wao wanamwachia Mungu. Jeshi la polisi bado halijatoa taarifa yoyote hadi hivi sasa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.